Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 22, kipindi cha kawaida mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 13 hadi 17. Na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya 16 hadi 30. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alienda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu si mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajawa na ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye akapita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, katika Injili hii tunasikia habari Yesu anarudi Nazareti, kijiji alichokulia. Anaingia katika sinagogi siku ya Sabato. Kama tunavyofahamu, Wayahudi kabla ya kwenda uhamishoni walikuwa wanatoa sadaka hekaluni Yerusalemu tu. Wakati Wayahudi walipotoka uhamishoni Babeli, walikabiliwa na tatizo la ukosefu mahali pa kutolea sadaka, kwani sadaka iliweza kutolewa katika hekalu la Yerusalemu tu. Wayahudi walikusanyika mahali kando ya mto au nyumba mojawapo. Hapo walisoma neno la Mungu na kulitafakari. Baadaye walijenga nyumba za kukutania ambapo ziliitwa sinagogi katika karne ya 3, ambapo sinagogi la kwanza lilijengwa Misri. Yesu anaingia katika sinagogi siku ya Sabato, anapewa kitabu cha nabii Isaya, anasoma maneno haya: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri habari njema maskini. Maneno haya yalikuwa ni tangazo rasmi la huduma ya Yesu, kwamba yeye ndiye aliyetumwa kuleta wokovu, uponyaji na uhuru. Lakini watu wa nyumbani kwake walimkataa na wakamwona ni kijana wa kawaida tu. Mambo manne ya kujifunza katika Injili hii. 1. Yesu alikuja kuwafikia walio katika hali mbaya. Yesu anasema, amenitia mafuta kuhubiri habari njema kwa maskini, kutangaza uhuru kwa mateka na kuwafungua waliofungwa. Maskini sio tu wale wa fedha, bali wale walio maskini wa kiroho, wale wasio na tumaini. Mateka ni wale waliokamatwa na dhambi, hofu na nguvu za giza. Vipofu sio macho tu pekee, bali ni wale wasioona ukweli ya Mungu, wenye kuteswa na wale wanaobeba mizigo ya maisha ya dhambi na majeraha ya moyo. Kirejelea kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 10, nasema wakati wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri, Mungu alimtuma Musa kuwaokoa. Hivyo hivyo Yesu ndiye Musa wetu mkuu aliyetumwa kutuokoa kutoka dhambini. Funzo tunalojifunza hapa hivi, habari njema ya Yesu ni kwa kila mtu, kwa walioanguka, waliokataliwa, walio na majeraha ya moyo. Hakuna aliye mbali mno asiyefikwa na Yesu. Pili, wanadamu hupenda kuona miujiza, lakini Yesu anataka tuamini kwa imani. Watu wa Israeli walimwambia Yesu, tumesikia miujiza iliyofanywa Kapernaumi, fanya na hapa kwetu. Katika sinagogi la Kapernaumi, Yesu alimkemea pepo mchafu ndani ya mtu na pepo akamtoka kwa nguvu bila kumdhuru. Wakastaajabu sana kwa mamlaka yake. Walitaka kuona ishara ya kwanza ndipo waliamini. Lakini Yesu akawakumbusha mfano mjane wa Sarepta. Mungu alimtuma nabii Eliya kwa mjane wa kigeni na sio kwa wake wa Israeli. Rejelea Wafalme wa Kwanza sura ya 17 aya ya 8 hadi 16. Naamani mkoma. Mungu alimponya mtu Mshami, sio Waisraeli wengi walikuwa na ukoma. Watu walikasirika kwa sababu Yesu alionyesha kwamba imani ndiyo inawafungua baraka na sio ukoo wala mila. Funzo tunalojifunza hapa, tusimsubiri Mungu afanye miujiza ndipo tuamini. Imani ndogo inayomshika Yesu ni bora kuliko tamaa ya kuiona ishara. Tatu, Yesu kukataliwa na wenyeji wake, lakini anabaki kuwa Bwana. Andiko lasema hakuna nabii aliyekubalika katika nchi yake. Yesu alikuwa Nazareti, lakini alipowafundisha na kudai kwamba unabii umetimia ndani yake, waliona ni kiburi. Wakamchukia, wakataka kumtoa nje ya mji na kumtupa mlimani. Mfano, Yosefu mwana wa Yakobo alikataliwa na ndugu yake, akauzwa utumwani, lakini baadaye akawa msaada mkubwa katika familia yao. Rejelea Mwanzo sura ya 50 aya 20. Funzo tunalojifunza hapa, wakati mwingine wanaotufahamu ndio wanatubeza zaidi, lakini kwa mfano wa Yesu tusikatishwe tamaa. Huduma na wito wa Mungu haviwezi kuzuiliwa na kutoamini kwa watu. Nne, neno la Mungu lina nguvu na kubadilisha na kufungua. Baada ya kutoka Nazareti, Yesu alienda Kapernaumi. Akiwa katika sinagogi, aliwafundisha kwa mamlaka, watu wakashangaa, maana neno lake lilikuwa la uwezo. Ndipo pepo wachafu wakaanza kupiga kelele na Yesu akawafukuza kwa mamlaka. Hii inatuonyesha kwamba mafundisho ya Yesu si hadithi, bali yana nguvu ya kiroho. Pepo wanatetemeka mbele ya neno lake. Wanaoteseka walipata uhuru. Mfano katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya 25 hadi 34. Paulo na Sila walipokuwa gerezani waliimba, walimwimbia Mungu, milango ikafunguka, vifungo vikavunjika, ishara ya nguvu ya Mungu kuachilia waliofungwa. Funzo tunalojifunza hapa, neno la Mungu likiingia maishani mwetu laweza kuvunja minyororo ya dhambi, hofu na mateso. Kutoka Injili ya leo tunajifunza mambo makuu manne. Moja, Yesu alikuja kwa ajili ya wanaoteseka na waliopotea. Pili, tunapaswa kuamini kwa imani, sio katika ishara peke yake. Tatu, kukataliwa na wanadamu hakuwezi kuzuia kusudi la Mungu. Nne, neno la Mungu lina mamlaka na nguvu ya kutufungua. Swali la kujiuliza leo: je, nimemkaribisha huyu Yesu ambaye anaweza kubadilisha maisha yangu au bado namuona kama kijana wa kawaida kutoka Nazareti? Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Temu wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.